Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zanguni katika imani, nakaa nafikiria sana, nawaza sana, naiuliza nafsi yangu, kifo changu kitasababishwa na nini? Nitakufa katika hali gani? Je, nitakufa kwa maradhi au nitakufa kwa ajali? Picha hii siipati na fumbo hili nashindwa kulifumbua. Mmoja peke yake ndio mwenye uwezo wa kulifumbua fumbo hili, ni Allah mtukufu peke yake. Kikubwa ninachobakia namwomba Allah mtukufu anijalie mwisho mwema, mwisho ambao utanifanya mimi kufa hali ya kuwa nimeridhiwa na Allah mtukufu. Sababu ya kifo changu kisiniumize sana. Inaniumiza vipi nitakufa hali ya kuwa Allah mtukufu hajaniridhia? Fawallahi, namuomba Allah mtukufu kila ninapofanya ibada anijalie mwisho mwema, na ninatumia fursa hii kuinasihi nafsi yangu pamoja na kunasihi umma mzima bikamiliha. Kila tunaposali tusisahau dua hii kumwomba Allah mtukufu atujalie mwisho mwema. Ni hasara kubwa ukapata mauti akakufika hali ya kuwa haujaridhiwa na Allah mtukufu. Dua hii usisahau: ewe Mola mtukufu, nijalie mwisho mwema, nife hali ya kuwa umeniridhia. Allahumma rzuqni taubatan nasuha qabla almaut. Usisahau pia hiyo dua kama hiyo: ewe Mola, niruzuku toba ya majuto kabla ya mauti, na uniruzuku mwisho uliokuwa mwema ili nipate radhi zako. Namwomba Allah mtukufu anijalie mimi pamoja na Waislamu wote duniani mwisho uliokuwa mwema na toba ya majuto kabla ya mauti yetu. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawa.